Jana tulizindua chama yetu na hawa jamaa, and I want the media to catch this, they send good to us, goods. Alafu anakuja waziri wa usalama anaanza kusema ati wale ambao walikuwa wanapigana pale ni wafuasi wetu ambao we cannot afford to give them money to go back home. I speak as the Deputy Secretary General that I was involved in the planning and organization of that function, and we had enough sufficient resources to bring our followers, the ones who have invited to the party, and send them back. Those people whom you sent to us are not our party members. Those are goons. And we must have political tolerance in this country. We must have political tolerance. Mnamsumbua Rigathi, hata akiwa hospitalini mnafuta yeye kazi, hata una utu. Sasa mnaita yeye mkabila, ameform chama ya wakabila. Mimi mwenyewe ni Masai kutoka Narok. I'm the Deputy Secretary General. Chairman wetu ni kutoka Kajiado, Ole Parseina. Deputy Party Leader ametoka Western. Organizing Secretary ni Linturi. Sasa hii yote mnasema sasa ile mlikuwa mnasaidiwa nyinyi kuingia katika uongozi, amkuwa mnasema wakati huo Rigathi alikuwa mkabila, lakini kwa sasa imeumana, mnasema yeye ni mkabila. Please let us have political tolerance in this country. Give us space. We have a date with you in 2027. Mwelegasha na Shangai. Kwa majina kama mlivyosikia, naitwa Martin Ole Kamwaro, Deputy Secretary General wa chama chetu cha DCP, na pia mimi ni jirani yenu. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya party leader wangu His Excellency Rigathi Gachagua, ambaye amenituma hapa leo asubuhi akaniambia nilete rambirambi zake kwa familia hii. Mmezipokea? Amesema angekuwa hapa, lakini hapo tunakuwa nawasiliana na yeye hapa saa hii. Alikuwa ameniambia nikifika hapa nipige simu aongee na hawa waombolezaji na watu wa area hii na familia, lakini tumeongea na yeye saa hizi hapa kupitia kwa ujumbe ya WhatsApp, ako kwa mkutano na ikakuwa ni ngumu kuongea na nyinyi, na akatuma mimi kama mondo wa moko kata yake ya moko niongee na nyinyi. Ama nimekosea? Nimesoma kwa historia, marehemu alikuwa mtu wa bidii. He was a teacher, and that means he had touched the lives of many in the education sector. Nimeona pia alikuwa mtu wa kufanya ujenzi, na kwa hivyo alihusika sana kuhakikisha kwamba watu wamepata makao. Kwa hivyo party leader wangu amenituma kuambia familia pole. Ken ni mtu ambaye nashukuru sana. Hata mimi nilipokuwa huko nikienda wa Munyoro, ule mtu alinichukua mkono na kunishika nikaniingisha huko ni huyu kijana anaitwa Ken. Nashukuru sana. Ni kijana ambaye ako na heshima kuu sana. Na kwa hivyo mimi nilipoingia pale hivi akapeana ujumbe wangu, nikapokelewa vizuri na nikapatiwa heshima, na kwa hivyo mimi nashukuru sana. Nikasema kama Kamwaro mwenyewe mimi nitakuja hapa siku ya machozi ya kupoteza baba. Kupoteza baba sio kitu rahisi, lakini ni heri kwa sababu matumaini ya kila mzazi si ati yeye azike mtoto wake, lakini mzazi amzike mzazi wake, mtoto amzike mzazi wake wakati utakao umefaa. Kwa hivyo mimi ninakuja kuambia nyinyi tuko na nyinyi. Gachagua ameniambia niwapatie pole na wapatie salamu zake. Sasa yale ambayo yamezungumzwa hapa, na sasa mimi naongea kama mnenaji Deputy Secretary General wa chama. Jana tulizindua chama yetu na hawa jamaa, and I want the media to catch this, They send good to us, goods. Alafu anakuja waziri wa usalama anaanza kusema ati wale ambao walikuwa wanapigana pale ni wafuasi wetu ambao we cannot afford to give them money to go back home. I speak as the Deputy Secretary General that I was involved in the planning and organization of that function, and we had enough sufficient resources to bring our followers, the ones who have invited to the party, and send them back. Those people whom you sent to us are not our party members. Those are goons. And we must have political tolerance in this country. We must have political tolerance. Mnamsumbua Rigathi, hata akiwa hospitalini mnafuta yeye kazi, hata una utu. Sasa mnaita yeye mkabila, ameform chama ya wakabila. Mimi mwenyewe ni Masai kutoka Narok. I'm the Deputy Secretary General. Chairman wetu ni kutoka Kajiado, Ole Parsena. Deputy Party Leader ametoka Western. Organizing Secretary ni Linturi. Sasa hii yote mnasema sasa ile mlikuwa mnasaidiwa nyinyi kuingia katika uongozi, amkuwa mnasema wakati huo Rigathi alikuwa mkabila, lakini kwa sasa imeumana, mnasema yeye ni mkabila. Please let us have political tolerance in this country. Give us space. We have a date with you in 2027. We have a date with you. Tunawavumilia, lakini mnaanza kusema oh, hata wanasema ati hii mavazi Gachagua alikuwa amevaa jana ati ni damu na ni hatari. Hiyo my friend, wine red ni color ya Masai. I was there when you were choosing these colors. Sasa nani ndiye anakuwa hatari na anamwaga damu? Nani amemwaga damu ya wajensi? Nani amemwaga? Ni Gachagua. Ni chama chetu. Mimi nafanya red kila wakati wa Masai, na mnajua mko majirani, tuko majirani yenu hapa. Na hatujamwaga damu ya mtu hapa, tumemwaga. Sasa wanaanza kusema juzi ati wao tumeanza kuachilia wale ambao walikuwa wamekamatwa. So you must know who captured, who abducted our children. They know. Now you are telling them, I've released them. Please give us a list so that we can be able to tick and tell us why and for what reason, and that if the list is not complete, why are you holding them? Mpaka hapo tumeelewana watu wa tumeelewana? Anani atia? Wanaanza kuchumbua kala yetu, lakini ati kala yetu ni red. Sasa wanasema ati kala hii kama hii ni red ni hatari. KANU yenyewe silikuwa na red color. Na sisi ilikuwa sisi ndio tumeleta ukombozi. Hii ingine ilikuwa inaitwa TNA, ilikuwa na red color. Hii ingine inaitwa Jubilee, ilikuwa na red color. Ah bwana, muacheni na Gachagua. Mmesumbua yeye ya kutosha. Sasa ile matumaini yetu tu, na mimi naambia watu wa jamii hii naongea nao, tafadhalini, you have been used for wrong purposes. Sasa ile mtu amekalia kiti, sasa ameanza kusema nyinyi ni wa kabila. Hello? Ama inaingia nyinyi kwa roho. I wish I was speaking to you in Kimasai. I wish I was, because when you talk to somebody in his mother tongue, inaingia kwa roho. Mimi nataka kuambia nyinyi, saa hizi mnapangiwa, wanaleta vyama ingine kidogo kidogo ambayo ni wheelbarrow kidogo hapo. Na sisi nataka mjichunge tafadhalini. Nyinyi hii jamii, mchunge about your tomorrow. Sisi ni watu ambao wanataka kusikiza ground. Na ground inasema hii kwanza SHA haifanyi kazi, ni ya wafisadi. Gachagua akisema hii haifanyi kazi, mnafuta yeye kazi. Mume huyu mtu NHIF amekuwa hapa, anajua NHIF ilikuwa imefanya kazi. Saa hizi mnatuambia SHA, ati mregister SHA. Hata mwingine alikuwa hapa anasema tu register SHA. Mna register nini? Ufisadi tu tupu. Sasa mnaambia watu tena saa hizi watu iko dawa ya typhoid. Sisi kwanza tumekataa kwanza ng'ombe idungwe Kwa sababu hiyo program ya ng'ombe si imeisha. Kwa sababu hakukuwa hako in the first place. Sisi Wamasai tukaambia watu msidunge, hakuna huko kwetu mtu amedunga ng'ombe. Hata hii sasa hatukujia uzuri tu mimi sasa nimemaliza kuzaa yangu angedunga. Hii ingine mnaambia watu waende, mimi tu sasa, lakini kama mngekuwa mmeweka program nzuri ya NHIF, kila mtu afanye kazi apate insurance yake, hata tungekuwa tunapeleka watoto wetu wadunge vizuri. Lakini hii dawa yenu hata mimi siamini. Hata mimi dawa hata mimi siamini sana. Tumeelewana hapo? So I want to say this, that please give us space. And if our party, kama hamna haja na chama yetu, why are you talking about it every time? Even the colors we have chosen, even the sign. Tunaambia tusikize ground. Leave our party. Sisi tusukumana na chama yetu. Na mimi naambia nyinyi muingie kwa hiyo chama. You are the people who, and we are not going to lead you to opposition. Listen to me today. We are going to lead you to government. Mnanisikia ama hamtaki hivyo? Eh? Mwarai wogo? Fio? Mnataka tuingie chama ya DCP? Akasha Munyoro? Ni hau neko sisi tuko, hata Wamasai wote tuko hapo. Na nimekaa hapa, nimesikia maneno ya ardhi hapa, maneno ya title na manini. Mimi mwenyewe ni wakili kama vile Israeli alivyosema. I'm a lawyer. Na nimesikia. Na nitakuwa hapo kwa nyuma ya Gachagua, nitakuwa namwambia nimeenda huko juzi na nimesikia kwa ground iko namna hii. Si utume tu mimi namna hii, mimi kando yako ama uko ninyoroshe hii maneno. Kiko bagari hapo. Yes, ana lawyer. La mwisho, askofu umeongea vizuri. Na mimi nataka kuambia watu waombolezaji ambao wamekuja hapa. Umeambia watu kuna hukumu inakuja na inataka watu waende katika uzima wa milele. Tafuteni wakili kutafuta uzima wa milele. Na si utafute wakili kama Orpea huyu amesimama hapa Kamwaro, hapana. Mimi nimejipanga, wakili yangu kwa uzima wa milele ni Yesu. Hata wewe jipanga, tafuta Yesu kama wakili wako. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.